Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyati s-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Ila akhir as-sura. Aya ambayo tumeisoma au tumezisoma zinapatikana katika Suratul Jumaa, aya ya 9 na ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimuonesha apite wapi, njia gani apite kwa ajili ya mafanikio yake, lakini pia alimuonesha njia zisizofaa ili ajiepushe nazo. Sote sisi kama Waislamu tunaamini kwamba Qur'ani ndiyo muongozo sahihi hasa wa maisha ya mtu katika dunia na huko akhera tunakokwenda. Kama ni hivyo, kwa nini bado tunajikuta kwamba kuna mashaka mashaka katika mambo mengi? Ukijiuliza swali hilo, jawabu lake kwamba sisi tuna udhaifu wa kutekeleza yale maelekezo ya Mungu. Tungelisimama sawa sawa, bila shaka Mwenyezi Mungu angetupeleka kwenye njia sahihi katika maisha yetu na maisha yetu ya baadaye. Nimesoma aya hii kutoa mfano kwa haya mazungumzo yangu. Aya ya 9 katika Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah, itakaponadiwa, itakapoadhiniwa adhana ya swala ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu anasema fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka, kimbilieni kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yalitosha aliposema fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka, kimbilieni kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, yalitosha. Lakini Mungu akatufafanulia zaidi, akatwambia wadharul bai'a, acheni mambo ya kuuza na kununua, acheni tena. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama kweli mnaelewa. Nachotaka kukizungumza hapa kwamba aya hii imewataka Waislamu wakisikia adhana ya siku ya Ijumaa waondoke haraka hapo walipo, wakimbilie msikitini na waache biashara. Tujiulize, si tuko hivyo? Sasa vipi tunataka mafanikio wakati hatujaingia katika amri za Mwenyezi Mungu, hata zile nyepesi nyepesi? Maana ziko nyingine ni ngumu.
Amri nyingine ni ngumu, lakini hii ni nyepesi. Kama mtu yuko kwenye biashara, aya inamwambia aache biashara, akisikia tu adhana atoke haraka akimbilie msikitini. Bahati mbaya sisi tunazifanya kuzitafsiri kimatendo sheria za Mungu, tunangoja mpaka wanatajwa maswahaba. Maanake mtu imesomwa adhana, imepita, hakufunga biashara wala hakuacha hilo analoshughulika nalo. Sasa khatibu atapanda, ataanza khutba, pia haendi mpaka akisikia sasa hivi wanataja masahaba, si bado dakika 3 tu au 2, ndio anakimbilia sasa kwenda kuswali msikitini. Hii ni kinyume na utaratibu ambao Mungu ametuagiza. Aya imesema wazi, ukisikia adhana safari msikitini. Kwa nini sisi tunasikia adhana na khutba bado dakika moja ili pakimiwe, ndiyo mtu anatoka mbio kukimbilia msikitini? Kweli umetii, lakini kinyume cha utaratibu. Tunasema umetii vipi? Si umekuja msikitini? Lakini amri iliyokuja imesema ukisikia adhana kimbilia msikitini. Sisi tuko tofauti. Sasa hii ni aya moja tu nimeitolea mfano. Ziko aya nyingi ambazo Mungu alitukataza na kutukemea, sisi hatukutii. Chukua mfano aya maarufu, mimi naiita maarufu kwa sababu lile katazo limekuwa maarufu. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wala taqrabu zina, ilitosha. Msikurubie zina, ilitosha. Lakini akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hiyo zinaa jamani, mbona ni uchafu na ni njia mbaya. Sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Ukipita huko mitaani, hadithi zilizokuwepo huko, ambaye hashughuliki na zinaa ndo anajadiliwa kuonekana wa ajabu. Kweli si kweli habari hii? Ambaye hashughuliki na zinaa, huyo ndio watu hukaa wakamjadili, mbona huyu hashughuliki na wanawake, hatujamuona na mwanamke, huyu anaishi vipi? Hata itakuwa si bure huyu, afatiliwe. Bali bahati mbaya, wakati mwingine mzazi mwenyewe ndo anasema mimi mwanangu ananipa mashaka. Mashaka gani? Wenzake nawaona huko wanapita pita na mabibi hapa, yeye naona yeye akienda msikitini akirudi ndani kalala. Mimi huwa ananipa mashaka huyu. Yaani wewe mzazi ndio unamshajiisha mwanao sasa awe analeta wanawake nyumbani. Anaagizwa watu, bwana we mjukuu wako sema naye, mbona simuelewi? Wewe mzazi ukiona hivyo, mwite mwanao, zungumza naye, baba, umri umefika, unatakiwa kuoa, umsikilize atasema nini. Sio swala la kuwa mbona sikuoni wewe kama wenzio. Nyumba fulani, mtaa fulani, ana watoto wawili, atakuoa bado, kidume kile. Ya subhanallah, kidume wakati anayapapia mambo Mungu katukataza tusiyapapie hayo. Waislamu wanasubiri mafanikio kutoka kwa Mungu, lakini zile njia za kufanikiwa si tumezikataa. Sasa Qur'ani, namna Mungu anavyotupenda, anatujua sisi kama tuna mambo yetu, tuna biashara, tuna harakati za hapa na pale. Mungu akasema fa idha qudiyatis salatu, itakapomalizika swala hiyo ya Ijumaa hiyo, fantashiru fil ardhi, tawanyikeni tena kwenye harakati zenu sasa. Wabtaghu min fadlillah, na mkatafute fadhila za Mungu. Kila mmoja aende anakokwenda, duka lake na akafungue, biashara zake akafungue, anayerudi ofisini arudi ofisini. Ili Mwenyezi Mungu anajua kabisa hawa nimewaachisha mambo yao, sasa wamekuja kutekeleza amri yangu, sasa waende kwenda kuendelea na harakati zao.
Basi lazima utafanikiwa, kwa sababu tumekwenda ndani ya utaratibu anaotaka Mungu. Mungu hawezi kutuangusha, tutafanikiwa. Kuwa hatufanikiwi, tujiangalie, kwani zile amri za Mungu na makatazo yake sisi tunazitekeleza kwa kiwango gani? Tukiona hatupo hapo, basi tusilaumu, tusilaumu. Tena kuna baadhi ya watu, nimalizie maneno, kuna baadhi ya watu nyumba zao zipo karibu na msikiti, wengine biashara zake zipo karibu na msikiti sana. Tukienda huku Kariakoo utaona hivyo, misikiti iko mingi maeneo yale, utaona biashara zipo karibu na msikiti. Basi anaweza kuwahi mtu aliyetoka mbali akawahi hutuba ya Ijumaa msikitini Kariakoo, lakini yule ambaye biashara yake ipo karibu na msikiti, huyu anakuja akisikia radhiallahu anhu. Ni makosa kweli, umeitikia wito, lakini tumeitikia kimakosa. Chukua mfano, kila asubuhi una kawaida, mzee amekwambia, baba, kabla hujaenda kazini nipitie hapa saa 1 tuonane, alafu ndo uende kazini. Kila siku fanya hivyo mwanangu, wewe unapita hapa asubuhi, tuzungumze, tujuliane hali, kisha elekea kwenye kazi zako. Hivi utakwenda siku ya kwanza, siku ya pili utasema hajaniita? Kakwambia kila siku saa 1 uwe hapa, tujuliane hali, alafu uendelee kwenye shughuli zako. Wewe utakwenda siku moja, unasubiri siku ya pili akwambie tena. Sasa Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, kila kipindi cha swala kaweka wito, kila kipindi cha swala. Maana yake atakayekataa akatae tu, lakini Mungu kila time anakuita, anasema hayya ala salah, hayya ala alfalah, kufaulu ndio huku, njoo. Sisi binadamu amri zetu zikitoka kwa watoto wetu ndio hivyo, nimeshakwambia kila siku wewe unakuja hapa basi. Lakini Mungu kwa mapenzi yake kila time anakuita. Ilitosha Mungu angelisema kwa siku swala 5 pakaadhiniwa alfajiri tu, baada ya hapo unajua mimi ikifika dhuhuri nitaenda, ikifika alasiri nitaenda. Ilitosha kabisa. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Kila kipindi cha swala kuna wito, kila kipindi cha swala kina wito. Sasa kwa nini tunakuwa tunarudi nyuma katika utekelezaji wa wito ule? Ilitakiwa ule wito unatolewa, sisi tushafika msikitini kwa heshima ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaitwa hatuji, tunaitwa mpaka kad qamati salatu, ndio mtu anatoka mbio. Tena mwingine anasema nishikie hapo dukani kwangu. Uone unampa kushikia yeye haendi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujitahidi kuzitii hizi amri za Mungu kwa namna ya vile alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.